Ametelekezwa na Mbowe pale. Ye Mbowe ana magari 15, Lissu ana gari moja, anakaa kwenye gari na walinzi 7. Tumemwonea huruma.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeamua kujitosa kumtunuku Tundu Lissu gari jipya kabisa la kifahari. Je, unajua nini kimetokea mpaka hayo kutokea? Basi baki na mimi hapa, nitakupa mwanzo mwisho undani wa taarifa hii. Lakini kabla sijakupa undani wa taarifa hii, nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ujiunge kwa kusubscribe hivi sasa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Stori kamili ndani ya hili ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na kiongozi mkuu mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan kimeridhia na kuamua kumnunulia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu gari jipya kwa ajili ya kulitumia kwenye mizunguko yake na siasa zake, ikiwa ni mbadala wa lile lililoharibika baada ya kushambuliwa na risasi na watu wasiojulikana kule Dodoma kwenye makazi ya serikali. CCM imedai pia Lissu ananyanyaswa na kuteswa na Mbowe ambaye ana magari zaidi ya 15 huku akimwacha Lissu ateseke na gari lake moja analopanda yeye na walinzi wake. Chama hicho cha Mapinduzi kimefunguka pia kwa hadhira kuwa ndani ya Chadema kuna migogoro na wamegawanyika mafungu mafungu, hivyo ni fursa na nafasi nzuri ya wao kuitumia kushinda uchaguzi huu ujao. Hayo yamesemwa na kuwekwa wazi na katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla Agosti 28, 2024, ambapo akiongea na hadhara alisema anawashukuru wana CCM kwa kumchangia Lissu milioni 5 na zaidi ya kutengeneza gari lake, na anashukuru sana kwani Lissu alipokea na kuwashukuru pia.
Mmesikia mgawanyiko mkubwa ulioko Chadema kiasi kwamba mimi iliniuma sana. Tundu Lissu natoka naye mkoa mmoja, ilibidi nikule Mwanza tarehe 15 nianzishe harambee ya kumsaidia gari lake litengenezwe. Niwashukuru wana CCM na wana Mwanza kwa kukubali harambee ile, tukapata milioni 5,300,000. Nikamtumia mtani wangu na yeye akajibu asante sana, na atatengeneza gari na Lissu sasa ataendelea na kazi zake. Piga makofi kwa wana CCM hapo.
Lakini vile vile akasema kwamba Lissu hata akitaka gari jipya wao wako tayari kumnunulia kwani Mbowe anamtesa.
Na nimemwambia mtani wangu Lissu, kama matengenezo yatamsumbua sana, hata akitaka jipya sisi tutachanga, tutamsaidia. Lissu ametelekezwa na Mbowe pale. Ye Mbowe ana magari 15, Lissu ana gari moja, anakaa kwenye gari na walinzi 7. Tumemwonea huruma na sisi tuko tayari, hata akinitaka sasa mtani wake nifanye harambee, tutamchangia apate gari jipya Lissu ili aendelee na kazi. Lakini hili tunalisema ni kutokana na kwamba Chadema imegawanyika, wanabaguana. Mwenyekiti ana upande wake, Lissu ana upande wake. Kwetu sisi tunashangilia, hii ni fursa kwa Chama cha Mapinduzi kushinda kwa kishindo uchaguzi huu. CCM oye! Sasa hivi Chadema kimekuwa chama cha matukio. Hata mvua isiponyesha utasikia tuitabidi tuandamane, CCM ndo haleti mvua.
Sasa kufuatia haya, mtazamaji wangu, yaliyosemwa na msemaji wa CCM, wengi wanaamini huenda CCM wameshapanga kumfanyia hilo Lissu la kumpatia gari jipya, kwani wanadai lisemwalo lipo kama halipo laja. Niachie maoni yako juu ya hili kwa lolote, wewe umelipokea vipi na kwa mtazamo gani?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.